Swala la utoro shuleni ni naomba nilisemee. Ufaulu, utoro. Kwa hiyo wote tuendelee na ajenda ya hamasa ya watoto kwenda shule na kumaliza shule na kuhakikisha utoro haupo, iwe ajenda yetu sote katika maeneo yetu wote, sio ya afisa elimu, ni ya wadau wote. Mzazi aelewe hivyo, jamii ielewe hivyo, watendaji wetu katika ngazi ya vijiji, katika kata, waratibu wa elimu, waheshimiwa madiwani katika vikao vyenu, wenyeviti wa serikali za vijiji, vitongoji, tutoe elimu hiyo, umuhimu ya watoto wetu kusoma. Hapa duniani mzazi unaweza ukamwachia mtoto shamba, kuna siku atauza. Utamwachia nyumba, atauza. Urithi mkubwa utakaomwachia mtoto wako ni elimu. Hivi kuna siku atauza kichwa chake? Akishapata elimu wanasema ni asset isiyoondosheka. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kila mahali ametapakanya hela, kila wilaya, kila halmashauri kujenga madarasa ya kutosha, ada, elimu bila malipo, kila mwezi hela zinakuja. Vyakula shuleni mmejiongeza, kamati za shule, watoto wanakula. Kwa hiyo mazingira ya elimu yameboreshwa, hakuna sababu ya mtoto kutokwenda shule. Kwa hiyo tuelimishe wazazi kuhakikisha kwamba watoto wetu wanaenda shule, wanamaliza. Ni aibu sana mtu kusikia leo darasa la 7 anamaliza, mwambie niandikie jina lako, hajui. Kwa hiyo hili swala nalo mlishughulie kwa uzito wake.
Naitwa Amos Michael Kiuga, ni diwani kutoka kata ya Ilula. Napende tu nikiri kwa ujumla changamoto ya wanafunzi ambao wanamaliza, ambao wanaacha kwenda shule kwa maana ya darasa la saba vile. Mimi kwangu nimekuwa na mikakati kusimamia habari ya utoro. Tunashirikiana na kamati ya shule, lakini pia tunatoa elimu hii kwenye mikutano yetu ya jamii. Na tumejipanga vizuri kuona kwamba chakula mashuleni ambacho ndo ilikuwa tatizo kubwa, walau sasa kinapatikana kwa kila shule. Nina shule zangu 4 na wote wanapata chakula shuleni. Hiyo inawasaidia wale wanafunzi ambao wanatoka umbali mkubwa kuweza kupata chakula shuleni. Na hata tu masuala ya ufaulu yamekuwa ni kwa kiwango kikubwa tofauti na miaka ya nyuma, kwa sababu watoto wanapata chakula shuleni, lakini pia hata watoro tunajitahidi sana kuwadhibiti kwa kuendelea kutoa elimu na sheria ndogo ndogo zilizopo za utoro. Japokuwa tatizo hilo lipo, lakini tunajitahidi, limepungua tofauti na zamani.
Elimu kwanza walikuwa hawaithamini pale mwanzoni. Elimu walikuwa hawaithamini. Lakini elimu hiyo walikuwa hawaithamini, sasa hivi wameanza kuithamini. Sisi kwa sisi kama viongozi tunatakiwa tuendelee kuwaelimisha hawa wananchi. Kwa kweli wanatakiwa waelimishwe kabisa ili wajue umuhimu wa shule. Zamani hao wazee wetu walikuwa wanaamini tu mtoto, hasa watoto hao wa kike, hasa madhara yako kwa watoto wa kike. Watoto wa kike walikuwa hawamalizi masomo kwa sababu walikuwa wanaamini sana mtoto wa kike hawezi akasoma, akiolewa ndio watapata faida. Lakini sasa hivi angalau jamii imeshakuwa na elimu kidogo. Ni kwa nini imekuwa na elimu kidogo? Ni kwa ajili ya viongozi wanavyoelimisha kwenye mikutano, wanaelimisha kwamba jamani, watoto wa kike wasome, watoto wa kiume, ili wafikishe ndoto zao. Sasa hivi angalau